Aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza wikendi alizindua chama chake kipya akiapa kuwa atalipiza kisasi cha kisiasa kwa viongozi waliochangia kuondolewa kwake madarakani. Bi Mwangaza na familia yake hivi majuzi walichukua usukani wa chama cha UMP kinachohusishwa na gavana wa zamani wa Embu Martin Wambora. Akiwahutubia wafuasi wake kwenye makazi ya Ntumburi wakati wa uzinduzi wa chama hicho, Bi Mwangaza alisema kuwa moto wake wa kisiasa ndio umeanza kuwaka baada ya kuondolewa afisini. Hata hivyo, kiongozi huyo amewashangaza wengi baada ya kuweka wanafamilia wake washikilie nyadhifa mbalimbali chamani. Bi Mwangaza atakuwa kiongozi wa chama, mwanawe Victor Koome awe naibu kiongozi wa chama, kisha mumewe Murega Baichu atahudumu kama katibu mkuu. Dadake Miriam Karwirwa atakuwa mwenyekiti, huku aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi wa kaunti kwenye utawala wake Harrison Gatobu akiwa mkurugenzi wa chama. Notisi ya gazeti iliyochapishwa Julai 4 na aliyekuwa msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu ilionyesha kuwa makao makuu ya UMP yamehamishwa kutoka Embu hadi nyumbani kwa Bi Mwangaza katika kijiji cha Kamketha. Bi Mwangaza anafahamika kuwachangamsha raia na kujizolea ufuasi mkubwa kupitia mpango wake wa kushiriki miradi ya kuinua jamii maarufu kama Okolea. Sasa anajiunga na viongozi wengine kutoka kaunti hiyo ambao wanamiliki vyama vya kisiasa. Viongozi hao ni Kiraitu Murungi DEP, Peter Munya kutoka PNU na Mpuru Aburi kutoka NOPEU. Bi Mwangaza alichaguliwa kama mgombeaji huru mnamo mwaka 2022 na sasa anasema kuanzisha chama kipya kimechangiwa na mafunzo aliyopata kutokana na kutimuliwa kwake na madiwani bila chama. Aliwalaumu mahasimu wake wa kisiasa Murungi na Munya kwa kuwatumia madiwani ili kumbandua mamlakani. Alijipiga kifua kuwa chama hicho kitashinda viti vyote Meru ambako viongozi wengi walichaguliwa wamekuwa wakimpiga vita. Chama hicho kipya cha Bi Mwangaza kinatarajiwa kupambana na kile cha UDA cha Rais William Ruto na pia cha DCP cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambacho kinaendelea kupata ufuasi katika kaunti hiyo. Katibu mkuu wa DEP Mugambi Imanyara, mwandani wa Bi Mwangaza, alisema chama hicho nacho kitapiga msasa wawaniaji wote na wale waliochangia kutimuliwa kwa Bi Mwangaza hawatapewa tikiti. Kupima nguvu zake, Bi Mwangaza alisema UPM itakuwa na mwaniaji katika uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Jina langu ni Michael Sifuna na hii ni Kongowea TV.
Ninaamini yaliyotendeka kuna sababu. Mtoto amezaliwa leo Meru, kuna sababu. Watu wangu tunaenda mbali. Na UMP tunasema hivi, nisikizeni watu wangu, hata kama kusikiza ground ni mzuri, sisi tunataka kutazama, tunataka kuona. Kuona ni bora kuliko kusikiza. Tunataka kuona barabara zikitengenezwa, tunataka kuona maji ikifika kwetu manyumbani, tunataka kuona watoto wetu wakisoma, tunataka kuona mkulima akiongezewa pesa mfukoni, tunataka kuona maziwa yetu ikipanda bei. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.